Nyang'anya.
This is part of the, hata ndizi ya juu ni kubwa kuliko ya chini. So because some food is coming down here. Kutoa. You are supposed to cut it. Ingawa itakiwa ukatie huko juu. So you remove this.
Oh.
So part of the food is stored here.
Okay.
But sasa hii ndizi inakuwa ndogo kuliko ile.
Oh.
Lakini ukikata mapema itakuwa uniform.
Unajua sisi huwa tunangoja hii inabaki kidogo ndio unajua iko tayari.
Sasa itakuwa chakula imemaliza chakula badala ya kukaa kwa ndizi huko.
Imemaliza chakula. Okay.
Lakini hata so utakata zote kabisa baadaye.
Ino kaukani omuli nange sana.
Lakini itakuwa baki tatu. At any time ikuwe tatu. Zuie maradhi kuingia kwa ndizi yenyewe.
Yes.
So ukishakata hivyo, hii nayo ni mbolea ama chakula ya ng'ombe. Na hizi baada ya miezi 3 hivi itakuwa pia imetosha aidha kung'oa ama ibaki. Na hii unang'oa unauza ama unapanda mahali pengine.
Hii sasa
Tunajaribu basi. Tunataka Bishop, ile utafanya hivi matawi itakiwa kata.
nilikuwa nimeanzia kule nimekata. Sasa hapa ndio sijakata.
Ngaja itakiwa katika karibu kabisa. Na mnasema wewe ni free of charge. Nyumbani.
Inaitwa Archbishop Albert Obede wa Holy Spirit Church of East Africa. Wakati wa corona tumekuwa na challenge kubwa sana za sisi wachungaji wa makanisa. Kwa sababu gani? Wakati watu wanaathirika, ni kama serikali inaona wachungaji hawaathiriki. Sasa wito wangu kwa wachungaji wenzangu ni kwamba tuwe wakulima, tupande ndizi. Ndizi ziko na manufaa sana. Hizi ndizi zangu zimenisaidia mimi na familia yangu sana. Kama tumekosa chakula kama mahindi, sisi tunauza ndizi moja shilingi 1,000. Hapa tu wakati wa corona tumeuza hapa ndizi karibu 5. Tumeuza kila ndizi 1,000 moja. Isitoshe, tumepata zingine hapo chini ambazo tumeivisha. Tunakula, hatukuli peke yetu. Tuna zingine tunapeana hata kwa majirani zetu, watoto wanakuja hapa kila mara. Tuna wengine washirika ambao wako na shida, sio washirika peke yao, hata the community around. Tuko na wamama ambao waliwacha na bwana zao, tuko na watoto wenye wako na shida. Kwa hii wakati wa corona, seriously, hizi ndizi zimenisaidia sana. Wakati tunauza, tunanunua mahindi, tunagawia hata wamama. Huwa nawaita hapa mmoja, wawili, watatu hivyo. Ni kama about not less than 20 families ambazo nishakula na wao wakati huu wa corona.
Tunapanda ni modern kuliko hizi, ni za kisasa kuliko hizi. So size ya hii unavyoona hii ni ndogo kuliko size ambayo tunapanda sasa. So kama hii iko kiasi hii na ile itakuwa kubwa kuliko hii. Now tunaweza ona kwa sasa itakuwa aina gani? Na hii ndizi kwa soko ni karibu pesa ngapi? Nadhani hii ni karibu 1000 na zaidi. Sasa ukiona hapa peke yake na ziko karibu ndizi 5 ni karibu 5,000. Ni mahindi eka moja Maragoli huko. Sasa badala ya mahindi eka moja ni ndizi 5. Faida ya ndizi inaanzia hapo.
Pastors, reverends, bishops wawe wakulima, wapande ndizi. Ndizi zitasaidia sana, kwa sababu wakati wafasi wako na pesa wanasaidia kanisa. Na saa hizi ya corona hakuna. It is for us now to give back. Ni sisi sasa tusaidie wale ambao wameathirika.
We shouldn't always be taking, we should also give. Ni kama vile naweza kusema maneno ya Pauli sasa, ambaye he was a tent maker. Alisema ya kwamba mnajua ya kwamba hii mikono yangu ilinisaidia kupata kile nilitumia pamoja na wale nilikuwa nao. Si kutaka fedha wala dhahabu ya mtu wala nguo, ni mikono yake. He was a tent maker.
Kwa hivyo nashukuru sana Mheshimiwa kutupa mfano mzuri wa kulima mandizi.
Mbegu tayari